Katika eneo la tukio na mwaga umbea wangu. Nikishamaliza kumwaga umbea wangu na kipiga kidogo.
Sitaki hii safari niondoke mwenyewe, nataka niondoke nanyi mashabiki. Maks Media kwa habari za uhakika. Msisahau kusubscribe chaneli yetu, tunawapenda sana.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni mwaka mwingine tena 2025. Siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Sengo, au sio bwana? Ni kijana ambaye anapatikana kwenye tamthilia tofauti tofauti, Snake Boy ya Clam Vevo, lakini pia zile ambazo unazitizama ukimuona Sengo, basi leo tupo naye live hapa. Tumebahatika kukutana naye live hapa kupitia Maks Media, tuweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Blaza, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Uko poa kabisa.
Full full yani.
Chili.
Yeah, full mzuka.
Niambie siri ya mafanikio ni nini?
Asili ya mafanikio ni kupiga kazi tu, hamna kingine.
Hakuna kingine.
Kazi tu, hamna kingine.
Yaani kikuonaga na nilivyokuona sasa hizi naona kama kuna utofauti.
Kwa nini sasa? Kitu gani wewe kinakufanya unione mimi niko tofauti?
Yaani upo serious serious sana. Sio yule mbea mbea yule unayemjua. Anatoa taarifa huko anapeleka huko.
Hiyo ni sanaa, ni sanaa. Ukitoka katika maisha ya sanaa, katika maisha ya kawaida pia tunakuwa ni watu wengine. Kwa ukiniona hivi mimi kawaida nikiwa niko katika maisha yangu ya kawaida na nikiwa katika kazi ni vitu viwili tofauti kabisa yani.
Okay. Oh, unajua nilishakupotea.
Kwa nini?
Nilikupotea kabisa wala.
Kwa nini?
Yaani ukawa unanizugu tu. Huyu jamaa vipi huyu anioni?
Kiukweli watu wengi wakija kufanya interview muda mwingine wanauliza namtaka yule Sengo yuko wapi? Akiambiwa ndo huyu.
Yupo hapo.
Ndo huyu. Hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kazi yako ya sanaa imeanzia wapi?
Mi kazi yangu ya sanaa imeanzia mbali sana sana. Mi safari yangu ya sanaa au mimi mwenyewe kujishughulisha na sanaa, kwanza sanaa ni kitu ambacho nakipenda na nimeanza kukipenda toka napata ufahamu.
Okay.
Yaani kama mwanadamu anaanza kupata ufahamu, ana kitu kile anakipenda. Basi miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilivyokuwa navipenda ni sanaa.
Okay.
Ila kutokana na masomo na maisha tu ya familia nikaanza kufanya sanaa rasmi 2010.
2010.
Ya 2010 kipindi hiko pia nasoma sekondari.
Okay.
Yeah.
Okay. Baada ya kumaliza sekondari?
Baada ya kumaliza sekondari ndo nikajikita sasa rasmi kwenye sanaa, ikiwa hiyo ni 2016.
Okay.
Yeah, kumaliza form 4. Form 4 nilimaliza 2015. Ila 2016 ndo nikaingia rasmi sasa kwenye sanaa.
Okay. Ugumu uliopitia ni upi?
Ugumu na changamoto ni nyingi. Unajua kazi zetu za sanaa hizi kwa kibongobongo mara nyingi jamii inatuchukulia ni watu ambao tulopotea, hatuna kazi za kufanya, ndo tunajiingiza kwenye sanaa. Ila wanasahau kwamba kitu kikubwa ambacho kinaingiza kipato duniani, filamu inachukua ni sehemu kubwa sana. Kwa mfano kama wenzetu mbele, filamu ni pato kubwa sana kwenye taifa. Lakini kibongobongo wanachukulia ni mtu ambaye hauna kazi za kufanya, umekosa elimu. Unajua wasanii wengi wanatuona sisi hatuna elimu katika jamii.
Kumbe watu wana elimu zao.
Ya, kumbe watu wana elimu zao, ila sanaa ni kitu ambacho mtu anakipenda na anawishi kufanya na kiwe ni sehemu mojawapo ya kumuingizia kipato na kubadilisha maisha. Kwa hiyo changamoto zilizopitia mtaani ni vile unatoka, jamani naenda kwenye mazoezi kwa sababu mimi nimeanza kwenye makundi.
Makundi.
Yeah, so hivi unajua kuna watu wengine wameanza tu hivi anaitwa anafanya. Lakini mimi nimeanza kwenye makundi ile. Yeah.
Na kwenye makundi ulikuwa unacheza hivi hivi mkono wako unavyowekaga?
Hapana. Hapana, mimi namshukuru Mungu, nikipewa karakta yoyote huwa na fiti na nacheza vizuri kabisa yani.
Idea ya mkono kuweka hivyo ni nani aliyokupa?
Ile idea ya mkono kipindi na kastiwa kwenye Snake Boy, nilivyopewa kasti yangu nikataka kuwa mtu wa tofauti. Mimi katika movie zangu zote ambazo watu wameniona wao wenyewe kama naongopa ta comment, ni mtu ambaye nabadilika kila aina ya movie na karakta tofauti.
Tofauti.
Yeah. Na mimi ni mtu ambaye napenda niwe tofauti katika movie. Yaani mtu akiniona mimi aone huyu Sengo sasa hivi ukaja hivi, huyu kule kaenda hivi, huyu kaenda hivi. Kwa hiyo nilivyopewa character ya Snake Boy nikaona watu wote tunacheza kawaida.
Okay.
Kwa hiyo sasa na mimi nikataka nijiweke tofauti. Yaani mtu akiona aone kabisa pale kuna mtu wa tofauti. Nikaonyesha ile idea kwa director Kakoso, akasema ni hiyo nzuri, pita nayo. Nikamuonyesha naye tajiri na akasema Mbona hiyo unyama?
Okay.
Pita nayo. Na uhusika nilopewa nikasema nikipita hivi itakuwa unyama, na ni kweli.
Uhusika gani ulipewa?
Mule nilipewa uhusika fulani hivi mbea mbea chawa chawa yani.
Sawa sawa. Utabiriki.
Yani mtu fulani hivi yani haeleweki.
Okay, sawa. Tukupushe kidogo tu yale maneno yako ambayo unaongeaga ongeaga na kwa mkono wako. Kwa hiyo tuweke tu faida kwa mtazamaji.
Kitu kikubwa ambacho ni vile nikifikisha taarifa zangu alafu najichekesha kama mwehu.
Hebu nicheke kidogo bwana, weka vile vile.
Yeah.
Ndio nawekaga hivyo.
Hivi nikifika katika eneo la tukio na mwaga umbea wangu, nikishamaliza kumwaga umbea wangu nakipiga kidogo. Basi hivyo watu ndio walikuwa wana enjoy sana huo ako kamcheko.
Kamcheko. Kwa ukishatoa umbe wako lazima ucheke.
Lazima kidogo umwagie ladha kidogo.
Oh, kwa ukicheka kwa unasema kwamba hiki sio sahihi.
Yeah, yani nikicheka kwamba kila kitu nilichokipanga kimeenda sawa.
Au kuna identity gani ambayo Kimeenda sawa.
Yeah, kama ukifuatilia Snake Boy season 2, mwishoni hapa tulikuwa na battle la wambea baina ya mimi na Kipala. Kila mtu akimkuta kwenye mtu kwenye engo yake na akambananisha vizuri, basi ana kitu chake huwa anamwachia ili kuonyesha kwamba nimekuweza. Ndio mwingine Kipala akinikuta vizuri kaniweza vizuri, kapeleka umbea kwa Malkia kabla yangu mimi, basi naye alikuwa ananicheka ili ananicheka kwa kuashiria kwamba ameniweza.
Amekuweza. Okay.
Kwa hivyo ndo maana ya kile kicheko kwamba kila kitu nilichokitarajia kimeenda vizuri.
I see.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani?
Ugumu upo. Ugumu upo kwa sababu hichi kicheko ambacho nakicheka ni kitu ambacho kinatoka, yani nakichekea, sichekei juu, nachekea ndani tumboni.
Mchekea ndani.
Kwa hiyo unabana mbavu vizuri, ukikitoa hivi kinaumiza umiza kidogo.
Kumbe unaumia eh?
Yeah, kabisa naumia.
Nikajua una enjoy kabisa.
Hapana, kile kicheko kinaumiza.
Sawa, Snake Boy imekupa jina kiasi gani?
Kiukweli nisiwe muongo, Snake Boy ndo filamu ya kwanza au niseme series ya kwanza kunitambulisha mimi. Na imenipa jina kwa ukubwa zaidi. Yaani kwa ukubwa sana. Mpaka sasa hivi ninavyosema kuna sehemu zingine nikienda wanasema tu, jamani kamkono yule, kamkono wa Snake Boy. Japokuwa na filamu nyingi nafanya, nyingi mno. Lakini Snake Boy imebaki kama identity kwa watu.
Tulikutana vipi na Clam?
Na Clam kukutana naye ni story ndefu. Lakini kwa ufupi tu, Clam mimi nimekutanishwa na director Kakoso. Na mimi na Tajiri Clam bwana ni story ndefu. Lakini kiufupi mimi na Clam, au sababu ya kukutana mimi na Clam ni director Kakoso. Nataka nikupe kiufupi. Director nani Clam alikuwa anahitaji mtu wa visual, wa effect zile, mtu kayayuka, sijui kafanyaje fanyaje hivyo. Na hizo mimi nafanya.
Mambo unaweza hayo mambo.
Yeah, kwenye Big Boss nimefanya mimi, nimeedit mimi zile effect zote. Kwenye Snake Boy zote zile, mtu anamezwa, si Clam anashikwa mkono hapa, anaikwa hapa, zile zote nimefanya mimi.
Mtaalamu mwenyewe.
Kabisa yani.
Jamani, nyie ambao mnahitaji watu wa effect, huyu jamaa yupo huyu.
Na ananyoosha tu vizuri barabara. Kwa hiyo kipindi hicho Clam anataka kufanya nini Big Boss ile, aka anahitaji mtu wa kufanya zile effect. Yeah, Kakoso kumwambia mimi na jamaa wangu anafanya hivyo vitu vizuri. Akasema basi nahitaji umlete nione pia uwezo wake. Kakoso akanicheki, nikamwambia sawa, twenzetu.
Kwa vile Clam ana meza na ile joka, kumbe kazi yako.
Ni mimi kabisa, yani wote watoto ambao wamekufa sio kifo cha kawaida, basi ujue mkono wangu pale umepita. Na sababu kubwa mpaka ikanifanya mimi nikafika Vevo Gang ni effect. Zile effect zile ambazo unaona kwa mfano kwenye Snake Boy mtu anamezwa, mtu anakufa, vitambaa vinapita chini, vumbi. Pia kwenye Big Boss zile zote zile Mwakatobe mbwembwe zake anaruka anapigwa hivyo. Ni mimi.
Ile ya vitambaa ile mwanangu, sasa kama msenge vipi? Vilikuwa vinakimbia vile.
Kikweli effect ambayo producers wengi au watu wa filamu wengi iliwashangaza ni vile vitambaa ambavyo vilikuwa vinatembea barabarani, vinaingia ndani. Umeona? Na kingine ambacho watu wengi walishangaa ni pale Mwakatobe alipokutana na Vevo, akampiga pap, afu akamshika mkono pap, akamweka kwenye mkono.
Kaweka mkono.
Ya ile kiukweli mpaka baadhi ya media walimpigia simu Vevo, mimi mwenyewe nikiwepo.
Nani huyo akapiga?
Nani wewe, inakuwaje hapo, si nini na hivyo. Na hata Vevo alivyoiposti akanikolabo.
Kuonyesha kwamba alofanya hiki kitu ni mtu fulani.
Sengo Nje ya sanaa lakini ana mambo yake.
Yeah. Mwamba. Ana mambo yake ya.
Nilimuona ile nani Mkatobe kamshika nani kamweka kwenye kibuyu yule.
Yeah, zote ni mimi zile. Watu wanavyoingia kwenye chupa mule chwa ni mimi.
Bwana inabidi upewe pongezi ndugu yangu. Bwana hii kazi ile kazi kweli kweli.
Yeah. Sasa hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kukutana na Vevo. Lakini pia baada ya kuona hivyo akaona kuna extra kwangu, kuna kipaji cha ziada. Akasema vipi naye hatuwezi kumpa casting? Nikamwambia kiongozi, mimi ukinipa hapo nanyoosha pia.
Unanyosha.
Ukiacha tu na huku. Akanipa casting, na ni kweli nikapita. Mpaka leo moto juu imo.
Kuna kitu gani kiliongezeka kwako baada ya pale?
Baada ya pale kwanza kitu ambacho kiliongezeka kwangu ni kujua watu kujua kile ambacho ninacho, watu kujua nini nafanya, na pia kilifanya kuniongezea kipato. Ndio kitu kikubwa ambacho kilichoongezeka kwangu ni kipato. Mtonyo.
Mtonyo. Na jina kukua?
Jina pia hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu linaonekana.
Alikuna wasiwasi hapo.
Sina wasiwasi. Kiukweli kwa jina namshukuru Mungu. Nimesogea kwa hatua kubwa mno kabisa, yani mpaka leo nikipita sehemu watu wanaona Sengo yule, Sengo kapita.
Okay. Watu wakikuona hivi unatembea fresh kabisa, wamezoea kukuona na kamkono kako, wanasemaje?
Jina kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanashangaa kabisa kipindi hicho na shuti Snake Boy 2. Watu wengi wakanajua mimi ni mlemavu kabisa.
Kabisa.
Hata watu wa karibu ambao walikuwa wananijua mimi wakimwambia bana huyu Sengo sio mlemavu, wengi walikuwa wanabisha wasionijua. Wakanasema huyu jamaa ni mlemavu kabisa, yani jinsi alivyo. Kwa mara ya kwanza Director Kakoso aliingia live TikTok. Na mimi nikaapia pale. Baada ya kuonekana watu wewe huyu jamaa kumbe sio mlemavu.
Kapona au wengine wakasema kapona.
Inakuwaje? Watu wengi wanajua kama mimi ni mlemavu. Lakini sasa hivi pia wanajua kama mimi sio mlemavu kwa sababu tayari series zangu nyingi zisha penya ya mtaani na series za tofauti tofauti, kwa wanajua kama jamaa ana kipaji.
Okay, sawa. Baada ya kutoka kwa Clam Vevo, Clam Vevo umeigiza naye series ngapi?
Mimi sijatoka bado kwa Clam Vevo, tupo wote ya. Lakini kwa Clam Vevo nimeigiza series Snake Boy, kuna Magic Ring, Best Friend, I Love My Teacher, kama filamu 4 hivi.
Okay. Ipi ambayo uliua? Ipi ambayo Sengo anajivunia kwamba yes, hapa nilipiga unyama kabisa?
Kwanza mimi napenda karakta zote ninazopewa na nazifanya vizuri. Si mimi tu, hata mashabiki wana appreciate hilo na wanalijua na wanalisema hilo. Ukilinganisha tu ukitaka kulijua hilo, ukipitia comment za series zote ambazo nimefanya. Kwenye Snake Boy nimefanya vizuri na nikijiangalia mimi mwenyewe navutiwa na enjoy. Kwenye Magic Ring nimecheza character nyingine tofauti na nimefanya na watu wamesema kabisa jamaa ana kipaji, jamaa ana uwezo. Tukaja kwenye I Love My Teacher nayo pia nikafanya vizuri kwa sababu nilicheza muuni. Watu wakasema mwanangu pia umepita. Mpaka kuna jamaa mmoja alinicheka, mwanangu umepita vizuri uuni na zawadi yako. Nikamwambia nipe, akanipa zawadi ya idea ya story. Na imenyoka tu vizuri. Kwa hiyo nikaona kumbe kila sehemu ninapogusa watu wana enjoy na wanapata burudani. Yeah. Kwa hiyo karakta zote ambazo mimi nacheza na fly na enjoy kwa sababu naziweza nazifanya poa pia. Yeah.
Sawa. For first time unakutana na Clam Vevo. The way ambavyo wanamzungumzia mtaani na wewe umekutana naye live. Kuna kitu gani ambacho uliona kabisa hao jamaa walikuwa wanazingua? Huyu jamaa kweli walichokiona kizungumza ni kweli?
Mimi kwa maono yangu au kwa nilivyokutana na Vevo, mimi namuona ni mtu fulani simple. Yuko simple, wa kawaida, vile maisha ya kistaa ambayo wanaishi wasanii wengine, yeye hana, yani hana majivuno, ni mtu ambaye yuko fair kwa mtu yoyote. Yuko fair kabisa yani. Kwa hiyo huwezi jua, unajua mtu ukiwa naye karibu na ukiwa naye mbali ni vitu viwili tofauti. Mimi niko naye karibu namuona yuko fair, japokuwa kuna wengine wanamuona jamaa anajisikia, jamaa anajiona, lakini si mtu wa hivyo, nahakikisha kabisa ni so mtu wa hivyo, ni mtu ambaye yuko fair kabisa. Yeah.
Sawa. Upo karibu sana na Kakoso. Au si bwana? Lakini watu walikuwa wanasema kwamba Kakoso na Clam Vevo kuna ugomvi umetokea, Clam Vevo haonekani, Snake Boy season 2 hatujamuona. Watu wakadai kwamba Kakoso tayari kashakuwa na kambi yake. Kuna ukweli gani?
Kwa mimi niko karibu kweli na Kakoso na pia tupo pamoja na pia na Vevo. Mimi sioni ugomvi wowote kwa sababu nahisi wanawasiliana kabisa na wanapanga mambo yao, ila kwa sasa hivi tu kutokana na movie, uandaaji wa movies na taratibu zake.
Okay.
Umeona kama mimi sasa hivi Vevo ana My Daughter. Sijacheza My Daughter kwa sababu movie anihitaji. Lakini kama ingenihitaji ningecheza. Na Kakoso labda kikubwa anachonambiaga yeye yuko likizo. Ya, yuko likizo kwa sababu yeye ndio director wa Vevo, yuko likizo, hawajagombana. Ina maana likizo ikiisha anarudi tena kazini. Kwa hiyo hawajagombana.
Likizo muda gani blaza? Analikiza mwaka?
Hayo mambo ya likizo wanayajua bosi na mfanyakazi wake. Mimi nikiwa kama rafiki au pia mfanyakazi mwenzie, sijajua likizo alopeana naye na bosi wake. Kwa hiyo hii kwa jibu hilo la moja kwa moja sina. Labda ukimuuliza mwenyewe Kakoso anaweza akakwambia. Lakini mimi najua Kakoso yupo likizo kwa sababu hakuna mtu alogombana na tajiri. Ya, tunawasiliana na tajiri fresh.
Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama.
Kwa watu ambao wananitazama waendelee kutusapoti na sisi hatutawaangusha, tunaendelea kufanya kazi vizuri kabisa. Na mimi pia na channel yangu naitwa Sengo MK. Sasa hivi kuna series mule inaruka inaitwa The House. Ni series fulani hivi, kama unajua mimi ni mkali kwenye mambo ya my effect yale. Kwa kwenye The House humo kuna sasa sina si ngoma yangu tena.
Na umetia maife.
Kama kwenye ngoma ya jirani mimi naenda napiga, kwenye ngoma yangu itakuwaje?
Lazima upige maeffect ya kutosha.
My effect ya kutosha chini ya cameraman wangu anaitwa Oscarino Msale. Ni kazi nzuri, nilikuwa naomba watu waende kwa kaione na wasisahau kusubscribe. Pia wasubscribe Maks Media. Yeah.
Yes, bwana tulikuwa bwana na Sengo bwana, au si bwana, umezoea kumuona kwenye tamthilia tofauti tofauti. Leo tulikuwa na live hapa kupitia.